Wewe mwanamke ni mzima, na ikimalizia kuonyesha kwamba wewe muda wako umekwisha tena, ushakuwa tena umekwisha, lakini si sababu kwamba imemalizika hedhi kwamba umekuwa mtu mzima huna hedhi ikawa ndiyo sababu labda eti huna matamanio. Si kweli, matamanio yako pale pale, imeondoka hedhi, matamanio yapo. Kwa hiyo usije ukajidai mie mkongwe sifai kuolewa, wakati mkongwe wenyewe hujatulia. Mkongwe gani wewe? Kwa hiyo turejee katika imani, tuweze kukubali suala zima, na wasisi wanaume tuwe waadilifu, na nyinyi wanawake muache masala mazima ya kukemea suala hili la kwamba Mwenyezi Mungu ameshatoa ruhusa juu ya aya hii. Na wallahi kama tunataka tupate neema Zanzibar hii, muachie wanaume wajifarague kwenye suala la kukuoeni nyie, kama Mungu hajakupeni baraka nyie wanawake, na sisi wanaume tukapata baraka. Kwanza zinaa itaondoka, umalaya utakuwa haupo, na vile vile watu watakaa katika standard nzuri, na mapenzi watu watakuwa nayo. Ni mfumo kamili wa kusimamisha dini kwa vizuri, kwa sababu anikahi nusu dini, ndoa ni nusu ya dini. Lakini leo hapa wengine wanasema leo hata sikuyapenda yale mawaidha hata kidogo, mimi hajaniingia hasa. Atamuuliza mzee, wewe amekuingia? Na mimi mwenzangu ndio, na mimi naona leo sote, kwa sababu ya yale matamanio yaliokuwemo kifuani. Angalia vizuri, unaweza ukalichukia jambo, waasa an takrahu shay'an wa huwa khairu lakum, huenda ukalichukia jambo lakini likawa lina kheri kwenu nyinyi. Mungu anasema huenda mkalichukia jambo lakini likawa lina kheri kwenu nyinyi. Waasa an tuhibbu shay'an wa huwa sharu lakum, na huenda mkalipenda jambo la kwamba wanaume wasioe, haiwezekani, ndio mie Aziza. Wa huwa sharu lakum, na hilo jambo likawa shari kwenu nyinyi. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu ndo mjuzi zaidi na sisi hatujui kitu. Tutakuwa tayari kutekeleza inshallah. Watoto zenu watakapokuja kuposwa na wanaume wenye wake wawili watatu au mtoto wawe wanne, mtampeleka, maana nyinyi ndio mnoanza. Ana wake wangapi? Wanne. Tuseme watatu, maana yule mke huyo mwanao au wanne. Ana wangapi? Watatu. Na huyu mwanangu, maana unajumlisha, na huyu mwanangu wanne. Hajenda kwa huko. Unajiapiza mwenyewe, alafu ujisema waume hakuna. Unajiapiza mwenyewe, na mtoto litakalomfika usije ukasema. Aidha anaweza kupata mimba ambazo sasa hivi tumetunga eti kuna mimba za utotoni. Mtoto hapati mimba bwana kabisa, msitudanganye hapo, maana na maneno yao tuna matatizo ya mimba za utotoni. Mtoto hapati mimba kabisa, akipata mimba kisha kwa mtu mzima huyo. Kwa hiyo hiyo lazima iangaliwe. Ina maana anapokuja mume muadilifu, dini yake nzuri, tabia yake nzuri, ana wake watatu, basi mtoto wenu awe wanne. Ama we mwanamke umejua wewe utakuwa wanne, hapo ndo utakuwa mwadilifu. Na mume vile vile ana wake wa mmoja, ajue kwamba huyu ana hakiba ya wake watatu. Imetokezea anaona kwamba nitamudu uadilifu, basi ana haki ya kuongeza wake watatu wote, amalizie wawe wanne. Na aya imezungumza kwa waoaji hatua ya kwanza, basi lazima mtu aangalie vizuri hii aya inavyoanza, anaikuta imeanza na wake wawili. Tusiwe na ule ushamba wa ukoloni kwamba mtu akianza anaoa mke mmoja. Anaweza mtu akaoa adhuhuri mke mmoja na laasiri akaja akaoa mke mwingine kwa siku hiyo hiyo moja, na ikiwezekana, na zimepangwa sa, ikawezekana umeanza adhuhuri mke mmoja, sawa, swala zitakuwa tano, lakini wake unaweza ukafanya wanne. Tuko pamoja? Mnaweza ukaona karaha na watu wakasema yeye umezidi tena, na kuna baadhi ya mashehe wanaweza kupiga kelele, maana si mtindo mzuri, maana yake sijui nini nini, kijamii sijui kinini.
Lakini kiharakati inakubalika. Adhuhuri mke mmoja, laasiri unaendengeza mke wa pili, magharibi mke wa tatu, isha unakwenda kumalizia mke wa nne. Takbir, Allahu akbar. Hiyo ndo hali. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisuna, basi kwa hayo wale ambao wenye kupenda kheri washindane kwenye mambo ya kheri. Umeona wewe mumeo kaoa, zidisha vikorombwezo. Kama asili yako matendo mazuri, mume atakaa atakwenda, hamu ya kwanza tu ile mapapara tu yale, halafu namuona wewe ndo awali, wewe ndo umekuja, mbona unamfanyia vile vitu mpaka wewe baba umetulia kama dereva wa ndege, huna wasiwasi. Yeye anakwenda akarudia, anakwenda, mwisho unamsikia wewe ndo awali mwenyewe, wewe ndo awali bwana, nikuache wewe, mimi nitakwenda wapi? Kwa sababu vile vitu vyako hujavitupa. Lakini ukianza kuchanganyikiwa tena kwa kuwa mume kaoa tena, huna udi, unalala na watoto kama bata. Kuna watu kila mtu na chumba chake, akishaoa mume anaambia kalale huko chumba chako kile, mimi nitalala huko. Nini umenikera, umeoa wewe? Kumbe ilikuwa akiingia kidogo, hebu njoo, naona hiyo shati haijakaa uzuri. Unazidisha vikorombwezo, si kawaida yako, lakini unazidisha vikorombwezo. Hiyo shati mbona haijakaa uzuri? Na akiondoka kidogo na unawahi kuchupia chupia kidogo, japo kama mfupi jichuchua kidogo, mpige busu. Tumswalie Bwana Mtume. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Wa ila huna wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.